Ainue vijana, ainue mahubiri, ainue wainjilisti, ainue wachungaji, ainue wamishonari, ainue makamanda, majenerali wa Injili, majenerali wa Injili. Haya inuka, haya inuka, ondoka uangaze, ondoka uangaze. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Tunatakiwa tuondoke kwa dharura, kama nilivyosema, ni dharura ya kuionya Tanzania na Afrika. It is an emergency. Ni nchi isikie, ni dharura. Wachungaji mnaompenda Bwana, niungeni mkono tuivamie Tanzania. Wahubiri wenzangu, naomba wivu wa Bwana waingie, wivu wa Bwana waingie, tuivamie Afrika. Jakabali baba, pokea nguvu. Yesu wangu njoo. Yesu, inua vijana Baba, inua Baba. Yesu, inua makamanda, inua makamanda Yesu, inua makamanda Baba. Nalia Yesu, wako wapi Baba makamanda? Wako wapi watakaoitikisa Tanzania? Bwana, najua unao. Inua hao makamanda popote ulipo, unaponitazama, inua mikono yako, niombe neema juu yako. Upako ulioko Kinyerezi leo, upako ulioko mahali hapa uje juu yako popote ulipo. Inuka ewe shujaa, inuka ewe shujaa, inuka ewe shujaa.
Maana unaweza kukuta hizi mamlaka za kuzimu zina react, zinainuka. Sisi ni wale tunaweza tukafanya ibada zikauteka ufalme. Umetazamia sauti kubwa popote pale ulimwenguni, na ya kwamba ikishindikana kwangu mimi, naombea Mungu atokee kwa mtu yoyote aliye bara lolote, aliye nchi yoyote, aliye dhehebu lolote, aliye dini yoyote. Lakini mimi ni mtu ambaye nitakaa nyuma nikichochea na kutegemeza kwamba ukombozi wa kweli wowote utakayetokea kwa mtu yoyote na utokee. Ukija kwenye ibada njoo. Tutafanya ibada za kujikana, tutafanya ibada za mazoezi, tutafanya ibada za kujivuruga kweli kweli, lakini nitatangaza ibada nyingine si muda mrefu. Na katika kitu ambacho mfahamu, mimi ni mtu wa mashindano, huwa sipendi kuwa nyuma. Kwa kama Magembe atatangaza kambi ya siku 40 watu wawe pale pale, huyo sasa hivi ndio mshindani wangu. Kama atatangaza siku 40 watu wawe pale pale, afuatilia tu mambo mawili matatu na salama yoyote ambayo Mungu atatupa. 40 hizi hapa. Nitahakikisha nakimbia, nakimbia. Anatambaa, nakimbia.
Katika kitabu cha Wafilipi 4 na ule mstari wa 3, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Walishindania Injili pamoja nami. Sasa wewe endelea kushangaa, oh, watumishi kushindana, wanashindania Injili, sio wanashindania kuzini, sio wanashindania kununua magari mazuri. Mashindano mabaya ni yale ambayo unakuta watu wanashindana kuvaa vizuri, hata kwa kuumiza wengine, kwa kuumiza washirika wao wanashindana, lakini kuishindania Injili hiyo tumeagizwa tuishindanie imani tuliopewa watakatifu mara moja. Wale wazee wa kutukana kwa kila kitu, oh, Mbarikiwa anajipendekeza, anajipendekeza kwa Magembe. Kwa hiyo ulitaka ajipendekeze kwa nani? Ulitaka ajipendekeze kwa nabii mkuu? Na kwani kuna shida gani kujipendekeza katika mema? Kuna shida gani kujipendekeza kwa mtu mwema? Mbona hata wewe unajipendekeza kwa yule rafiki yako malaya yule, lakini unakuta hamna mtu anayekusema.
Haya, hapo mtumishi wa Mungu ameanza anaingia kushindana, anaingia kwenye mashindano. Sikiliza, weka chuki pembeni, tuifuate Biblia. Unashindana katika nini? Unashindania nini? Unashindana na nani? Anafanya nini? Kushindana kupo kwa mujibu ya Biblia. Katika Yuda 1 na ule mstari wa 3 anasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Muishindanie, sio mshindanie. Mbona hata nyinyi mna mashindano katika mabaya, mna mashindano katika makundi yenu ya chama, mna mashindano ya kwamba mchungaji fulani amenunua gari zuri, sasa na sisi hapa mchungaji wetu avae vizuri. Mchungaji fulani, mnaona mchungaji fulani amenunua suti kali. Nyinyi ndio mna mashindano hayo. Lakini kuna ubaya gani kushindania katika mwenzangu amefanya hiki ni chema, katangaza siku 40 na kwani kuna ubaya gani? Acha wivu na chuki binafsi. Imani ni mashindano, imani ni mapambano. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ufalme wa Mungu unatangazwa na wenye nguvu ndio atakao uteka. Yaani napo bado ni mashindano yale, unatangazwa na wenye nguvu ndio atakaofanya nini? Unatangazwa, ina maana pale kuingia ni kwa mashindano, unashindana kukulukakala kukulu, ni kushindania. Ufalme wa Mungu unatangazwa, mnashindana, atakayeshinda ndiye atakaye uteka, baada atauteka baada ya kushindana. Lakini hata uteka tu hivi unatangazwa alafu mnashindana ndipo unauteka. Mashindano mabaya ni haya, unakuta mnashindana kutoa labda sadaka kanisani, alafu labda unashindana mwenzako anatoa za kwake, lakini wewe unakuta unatoa unaenda kukopa. Lakini pia mashindano mengine ni unashindana kuvaa nguo. Unaenda unakopa kwa ajili ya kuvaa, unaenda unakopa, mnashindana kwa ajili ya kula chips. Mwisho wa siku sasa unakuja kuumia katika kulipa. Hayo ndio mashindano mabaya. Yaani mashindano yanayotoa matokeo mabaya. Mwisho wa siku unakuta kuna wengine wanashindana, mimi nina madanga mengi, mimi madanga yangu yote mengi, wengi wana hela. Matokeo yale ya ukimwi na yale sio ukimwi tu, yale mabaya atakapoanza kukupata yale matokeo, ule ndo ubaya wa mashindano. Lakini kuna watu unakuta wanashindana kutafuta hela, kufanya kazi zilizo halali, ila ni mashindano, sio mabaya. Sasa iweje mabaya katika injili tu? Mabaya ni yale mchungaji huangalii waumini wako wana hali gani, wachache kiasi gani, wewe uangalii. Nimeona Biblia imesema tuishindanie imani. Angalia mchungaji Mwakasongo pale amenunua gari, amenunua V8. Sisi hapa tunashindwaje? Katika Mungu sisi hatu, bila kujalisha hao watu watapata wapi hela, watatoa wapi. Hayo ndo mashindano ambayo ni mabaya. Sasa nyewe wachungaji wenu wanashindana, ila ni dhambi Mbarikiwa kusema kwamba na mimi napenda ushindani, na mimi nitakuwa nikifukuzana na MAGEMBE. Basi hapo ndo unaona anajipendekeza. Kuna ubaya gani? Nitaka ajipendekeze kwa kina nabii kule, kwa maprofeti nani? Kwa kina Jodevi kule, basi ndo angekuwa anajipendekeza kule. Angekuwa anajipendekeza kule, mngesema kwamba nataka fedha. Na hapa nataka nini? Bila shaka nataka Mungu. Kwa huyo. Hapana, basi hata mimi nitakuwa nafukuzia hapo, na mimi nitakuwa nafukuzia hapo.